Hayapaswi kusemwa kwa matusi. Alizungumza bungeni, alitakiwa naye akamjibu bungeni. Usitumie madhabahu. Waislamu wakitumia madhabahu zao kusemana, na sisi tutumia madhabahu zetu kusemana, nchi itakuwa salama kweli? Kila mmoja asimame kwenye madhabahu yake aseme anavyotaka yeye, nchi itakuwa salama. Ogopeni vita wapendwa. Mimi nimeishi Kongo, mimi nimeenda South Africa, mimi nimeenda Rwanda na Burundi. Mimi najua prison, najua maisha yote, watu wa bunduki miaka ya nyuma. Maisha yote tunayafahamu. Uko madhabahuni unahubiri, chuma ikilia madhabahuni, ukifungua mdomo haleluya, chuma imelia mdomoni. Meno yote wameng'oa na risasi. Hakuna ibada kwenye mafarakano. Na yanaanza hivi hivi pole pole. Cheche hii italeta moto. Na mimi naisema hii, kuna watu watakaotukana tukaneni. Mimi kutukana napenda ujue. Yani nimetukana tangu niko mimba ujue. Matusi, kwa hiyo nimeshazoea. Kusanyeni cha matusi wenu tukaneni, lakini mimi nasema ukweli, hiki kinachoendelea sio sahihi. Hapa tusilete udini eti rais kwa sababu Muislamu, si rais mwanamke. No, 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 no. Tunahitaji kutunza nafasi ya mtu, na hasa kwa ninyi ambao mko nafasi za juu, namna gani mzungumze. Sisi oya oya huku chini tunaweza kusema chochote, lakini ambao tumewapeleka nafasi ya juu, mnaweza kuonana na kiongozi wa nchi. Hatupaswi kusimama kuzomea kwenye madhabahu. Madhabahu sio kazi yake kuzomea. Mimi sikatai kusema kwa mtu, lakini unasema kwa lugha ipi? Unasema kwa namna gani? Badala ya kuleta amani, kuleta suluhu, mnaleta taharuki. Na wanatumia akili ndogo ya sisi wa Tanzania kututeka. Amesema, kwani yeye ndio wa kwanza kusema? Mbona watu wengi wamesema, umesemea wapi? Hilo jambo la msingi la kwanza. Kwa hiyo mimi sipingi mawazo ya mtu ya kutekwa kwa watu, lakini unasema wapi? Ipi nafasi yako? Chunga sana nafasi yako kwenye kusema. Chunga sana nafasi yako kwenye kusema. Achana na watu wengine wa kawaida wanaosema. Mimi nasema hii sio sahihi, kwenda kumzomea kiongozi wa nchi. Una nafasi ya kusema, sio sahihi.
Unajua mimi nimezaliwa kule Usukumani. Kule Usukumani tumefundishwa mila moja. Tunapokuwa tunakuwa tunaambiwa kati ya watu ambao ogopa kuwapiga ni wawili, watatu. Kwanza mlevi, mzee na mgonjwa. Kule Usukumani tumefundishwa hivyo kwamba ogopa kupiga watu watatu: mlevi, mzee na mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu wale ngumi moja tu anafariki, alafu unatoka na kesi. Sasa kule tumefundishwa kuogopa zaidi ukimwona ana vyote. Ukiona sasa ni mzee na ni mlevi na ni mgonjwa, tumefundishwa ukimwona mkimbie mbali. Kwa hiyo na mimi nashika mila ya wazee wangu, sitaivuka leo kwa jina la Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Wewe unanijua sasa hivi kwa miaka mingi, wengine miaka 20. Mimi nikisema kitu Mungu amesema. Na ndio maana hata wengine wanaweza wakasema ikatulia, wengine wakaongea ikatulia, ila mimi nikisema dunia inatikisika. Kwa namna hiyo nimejenga utamaduni wa kutokupiga wale ambao mzee Gwajima ameniambia usipige mlevi, usipige wazee, usipige mgonjwa. Sasa ukikuta mtu ana vyote ndio wa kumwogopa karibu kabisa.